How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanafunzi anaongea na meneja wa duka. Je, atafanya kazi kwa masaa mangapi kwa wiki?
Samahani, nilikuja hapa kwa sababu niliona tangazo la kazi ya muda. Meneja yuko hapa?
Ndiyo, huyo ni mimi. Wewe ni mwanafunzi?
Ndiyo, mimi nasoma katika chuo kikuu hapa karibu.
Umewahi fanya kazi kwa mkahawa hapo awali?
Ndiyo, nilipokuwa katika shule ya upili nilikuwa nafanya kazi kwa mkahawa uliokuwa karibu na nyumbani kwetu kwa masaa 3 kwa wiki.
Nimeona. Hapa tuko na mfumo wa masaa 5. Je, unaweza fanya kazi mara ngapi kwa wiki?
Naam, kwa vile niko na darasa nyingi naweza tu fanya kazi Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili tu? Unaweza fanya kazi siku ingine moja? Siku hizi, hatujakuwa na watu wa kutosha siku ya Ijumaa.
Ijumaa? Naam, hivyo inaweza kuwa ngumu kwa sababu nina darasa.
Unaweza fanya mfumo mfupi. Utakuwa msaada mkuu hata kama utafanya kazi kwa masaa 2, kutoka saa 2 hadi saa 4. Unaonaje?
Kuanzia saa 2 hadi saa 4? Sawa, nitajaribu.
Sawa. Kwa hivyo nikupe mfumo wa urefu wa kawaida Jumamosi na Jumapili, halafu mfumo mfupi hapo Ijumaa. Je, atafanya kazi kwa masaa mangapi kwa wiki? Mwanafunzi anaongea na meneja wa duka. Je, atafanya kazi kwa masaa mangapi kwa wiki?
Samahani, nilikuja hapa kwa sababu niliona tangazo la kazi ya muda. Meneja yuko hapa?
Ndiyo, huyo ni mimi. Wewe ni mwanafunzi?
Ndiyo, mimi nasoma katika chuo kikuu hapa karibu.
Umewahi fanya kazi kwa mkahawa hapo awali?
Ndiyo, nilipokuwa katika shule ya upili nilikuwa nafanya kazi kwa mkahawa uliokuwa karibu na nyumbani kwetu kwa masaa 3 kwa wiki.
Nimeona. Hapa tuko na mfumo wa masaa 5. Je, unaweza fanya kazi mara ngapi kwa wiki?
Naam, kwa vile niko na darasa nyingi naweza tu fanya kazi Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili tu? Unaweza fanya kazi siku ingine moja? Siku hizi, hatujakuwa na watu wa kutosha siku ya Ijumaa.
Ijumaa? Naam, hivyo inaweza kuwa ngumu kwa sababu nina darasa.
Unaweza fanya mfumo mfupi. Utakuwa msaada mkuu hata kama utafanya kazi kwa masaa 2, kutoka saa 2 hadi saa 4. Unaonaje?
Kuanzia saa 2 hadi saa 4? Sawa, nitajaribu.
Sawa. Kwa hivyo nikupe mfumo wa urefu wa kawaida Jumamosi na Jumapili, halafu mfumo mfupi hapo Ijumaa.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.